Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, basi bila shaka unakuwa unaweza kupata taarifa zetu saa 24 popote ambapo unakuwepo. Basi bila shaka ukiwa umebonyeza alama ya kengele na ukiwa umebonyeza neno lililoandikwa neno subscribe, basi wewe unakuwa ni miongoni mwa watu ambao wana uhakika 100% kupata taarifa zetu pasipo kuweza kupitwa kwa wakati wowote. Pia sehemu pekee ya kuweza kuniandikia maoni yako ni sehemu yenye upande wa comment. Hapo unaweza ukaacha maoni yako juu ya taarifa hii, ama unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Nami pia nitaweza kupitia comment zako kama ilivyo kawaida. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania. Unafahamu ya kwamba sasa hivi wanatetea taji lao kwa mara ya tatu, iwe mara tatu mfululizo. Unafahamu kwamba kikosi cha klabu ya Young African kimesheheni wachezaji rukuki bora na wenye umahiri mkubwa sana, kuanzia golikipa mpaka mchezaji wa mwisho. Hapa nazungumzia namba 9. Ubora wake hauwezi kupingia kwa sababu umeweza kuona ligi ya mabingwa wachezaji walichokifanya mpaka kufika hatua ya robo fainali, lakini pia umeweza kushuhudia hata kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania bara mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, lakini bado wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Bwana, unafahamu kwamba sasa hivi pale Yanga kuna wachezaji ambao mikataba yao inaelekea ukingoni. Sasa kama inaelekea ukingoni, kuna ambao wanahitajika kuweza kuongeza mkataba na kuna wao wengine ambao wenyewe kama kawaida wanataka kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu hiyo ya Young African. Sasa mimi nimekusogezea taarifa kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Young African, si mwingine bali Joyce LOMALISA Mutambala. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya mabeki upande wa kushoto wamekuwa na changamoto kweli kweli, hususan katika timu pinzani ambapo wanapokutana nao Yanga. Sasa LOMALISA ubora wake kila mmoja amekuwa amefahamu mpaka kufikia hatua ya kuweza kuitwa waziri wa maji kutokana na namna ambavyo krosi zake ambazo amekuwa akiweza kuzipiga na namna moja ama nyingine amekuwa akihusika katika kutengeneza mabao ndani ya kikosi cha Yanga kwenye msimu. Kumbuka ya kwamba LOMALISA Mutambala mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu na ni miongoni mwa wachezaji ambao uongozi wa klabu ya Young African umeshafanya taratibu za kuweza kukaa nao chini ili kuweza kuongezewa mkataba mwingine. Lakini Joyce LOMALISA yeye kwa mujibu wake inavyoelezwa ya kwamba Joyce LOMALISA Mutambala hatakuwa tena sehemu ya kikosi cha Yanga kwa msimu ujao, ambapo Joyce LOMALISA Mutambala ambaye anamaliza mkataba wake mwishoni mwa msimu huu, licha ya Yanga kuweza kumpatia mkataba wa mwaka mmoja, lakini Joyce LOMALISA Mutambala ameuomba uongozi wa Yanga kuondoka kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine kama ilivyokuwa kwa kina Fiston Mayele ambao uliweza kuona wakadondoka kule Pyramids. Wapo kina Jezido Kapero Morocco na wengine kibao ambao waliweza kuomba kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Zipo pia jitihada ambazo uongozi wa klabu ya Young African unazifanya ili kuweza kuhakikisha mchezaji anabaki, kwa sababu ili uendelee kuwa bora zaidi na uende katika level za juu zaidi, kufikia hatua ya kucheza vitu kama Super League, Champions League kama hivyo, kubaki katika level ya kuwa top katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara inakupasa uwe na wachezaji wazuri kweli kweli. Hivyo basi pia uongozi wa klabu ya Young Africa unaendelea kuweza kufanya jitihada za kila namna ili kuweza kumshawishi mchezaji huyo aendelee kusalia katika kikosi cha klabu ya Young African panapo majaliwa msimu ujao wa 2024-25, basi hawe ni sehemu ya kikosi cha klabu ya Young African. Tusubiri taarifa rasmi zitakuwaje, pengine Joyce Lomalisa anaweza kabadilisha mtizamo na kuendelea kubaki chini ya Miguel Gamondi, kocha mkuu wa klabu ya Young African chini ya uongozi wa Engineer Hersi.